Wale watu wazima, na wengi ni watu wazima, wameona kuna wasiwasi hapa, wameanza kujaribu wana ile balance ya activity wanajaribu kuiongeza sasa, wajaribu kuchoma ile yale mafuta kuyapunguza na kupunguza kwa activity.
Naam. Kweli. Mm. Kujanjaruka. Mm. Yes. Okay. Mm. Mm. Yes.
Lakini mtu mzima si kama mtoto, okay?
Si kama mtoto. Mm.
So yule mtu mzima atakavyofanya vyovyote si rahisi kwake kujaribu kuchoma yale mafuta, si kama huyu mtoto,
Mm. Kuchoma. Kama ni kuchoma atachoma kama 10% ya 100.
kwa sababu at the end of the day atakuwa na pumzi, tayari ameanza kuathirika na hiki na kile, so mambo mengi.
Anachoka haraka. Ni mambo ni mengi kwenye mwili.
Eventually pale pale anafikiria by saa 1, saa 1:30 nafanya kazini.
Inawezekana niko kazini. Yeah.
So yule mtoto, kwa nini tufike pale ya kuwa ni watu wazima ambao tuko
Wewe una mambo mengi.
una mambo mengi?
Naam.
Tuanze hapa mapema.
Okay.
So katika ile kinga ni tuangalie imbalance, tuangalie causes.
Okay.
Lakini tushaangalia causes na jambo la kwanza nimelitaja ni maziwa ya mama, breastfeeding.
Mm. Mm.
So in prevention, ukitaka kuprevent mtoto wako asiwe na uzito, anza kwa kunyonyesha mtoto wako.
Mm-hmm. Obesity. Kumnyonyesha. Acha kumpa vitu vingi.
Exactly.
Mm.
Usimtafutie maziwa ya mkebe, usimtafutie maziwa ya packet, usimtafutie maji ya asali, mnyonyeshe tu kwa ile advice ambayo tumepatiwa, the first 6 months uwe mtoto wako ananyonya tu peke yake.
Mm. Okay. Naam. Mm. Mm. Naam. Naam.
Na tumehimizwa kuwa hata baada ya 6 months aendelee kunyonya mpaka miaka 2.
Mm. Okay.
Both na atoje idara za afya na pia katika na mambo ya dini, kuwa aendelee kunyonya.
Mambo ya dini. Naam.
Umuhimu wake huenda ikawa ilikuwa katika jambo kama hili.
Mm. Naam.
Eating healthy, tulitaja jambo hili ni kuwa anza lishe bora mtoto wako akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Na pale nyumbani iwe ni tabia yetu.
Na tukisema lishe bora tumaanishi tule kila kitu.
Yes. Na si lazima kuwa kila kitu, na si lazima kuwa chakula, yes, at the same time.
Kujifinya. Yes. Tuwe katikati.